William Ruto nĩaracemania na ground hiũ, no kũmwĩra marakĩmwĩra ũhoro wĩgiĩ one term atĩ.
Hebu afeni niwaambie, kama wewe uko hii Kenya na unasema two term, kama wewe uko hii Kenya na unasema 10 bila break, wewe hauna kichwa mzuri, hauna kichwa mzuri. Na hii mashida yote tuko nayo Kenya, na hii shida yote tuko nayo, watoto wetu wakiwa wamekufa hivi 10 bila break, na kama hii bado haijafika 5, na je ikifika 10 tutazika watoto wangapi? Familia ngapi zitaachwa bila watu wao? 10 bila break, na bado hata miaka 5 bado haijaisha, na unasema mtu ati mtu ako na kichwa mzuri. Kichwa gani? You must be joking. Kama unasema 10 bila break, ati 10 bila break, ati two term, na hii mashida Kenya. Enda upimwe hapa.
Sasa kuna huyu mtu anaitwa Mr. Lukumba Lukumba. Amesema kwamba alitaka tumpatie nafasi ya kunyorosha uchumi. Tukampatia hiyo nafasi ya kunyorosha uchumi, ameangusha uchumi. Anasema alisema anataka nafasi ili Kenya ikue kama Singapore. Kenya ikue kama Singapore. Within 100 days atakuwa amejenga 100 stadiums. Within 100 days atakuwa amejenga 100 hospitals. Within 100 days atakuwa ameajiri vijana 2 million. Pale Makueni anasema hivyo Mr. Singapore aka Mr. Lukumba Lukumba. Amesema ya kwamba watu hawaamini maneno yake, lakini anatenda. Anasema na kutenda. Kwa hivyo kuna 100 hospitals, kuna 2 million jobs zenye amepea watu. Mr. Lukumba Lukumba, utatuonyesha mambo bana. Miradi yenye huyu jamaa ametuambia, ai, ni mingi sana. Lakini hakuna yenye imefanywa hata moja. So Makueni wamesema kuna giza sana, na hii giza Mr. Lukumba Lukumba amesema anataka kuwaletea stima. Na mbona sijui maneno na stima inaongelewa Ukambani sana? Mbona stima inaongelewa Ukambani sana? Hatutaki kuassume mbona hii stima inaongelewa sana Ukambani? So Mr. Lukumba Lukumba, nafasi tulikupea, lakini hiyo nafasi hukuitumia vizuri. Umeitumia vibaya. Baada ya sisi kukupea nafasi, ukasema tupigwe risasi za miguu. Hatuko na wewe hapo. Saa hii ni hapa tu. Ni kidole moja inatingika juu hivi. One time.
Now, of late you have realized the president has been so much inflamed. He has been so much agitated by these slogans of one term, Ruto must go. These things have been annoying the president. And as a way of rubbishing them, and maybe as a way of extrapolating his anger, amekuwa akirefer to, he has been referring to the opposition leaders and also to us, we in the opposition indirectly, that sisi hatuna akili, we have no brains, hatuna akili ya kurun this country. And this is something that the president has been repeating. Every meeting that he goes, lazima anasema viongozi wale wengine ambao tunashindana na wao hawana akili. And I'm here to tell you why the I mean why this government will go down in 2027. It will go down completely. Wakati wa Moi, wale ambao tulikuwa wakati wa Moi, we all remember what Moi used to do. The economy was never progressing. The economy was never growing. Yet kulikuwa tuna tupesa twa umuhimu, but the economy was never growing. Do you know why? Because Moi had what we call the power of totality. Alikuwa na ile power, as in he had every other power. Again, anaiba pesa pale. We all know there used to be a lot of corruption, a lot of wizi during the Moi's government. And so what Kibaki did and other leaders, not that those leaders who combined or maybe who cahooted with the former president, the retired president Kibaki, and his soul rest in peace, si eti walikuwa marafiki, but this is what they did. Waliegenia wakaona Moi anachukua pesa pale because this was his old trick, and this is what the current president is borrowing the old tricks of Moi ya kuiba pesa hapa, Unakuja unafanya kitu hapa. Na unakumbuka mtu anaitwa Uhuru Kenyatta akisema wale wakiingia pale State House itakuwaga tu ni hivi. Kama ni 10 itakuwa 5 ni yangu, we 2 ni yako, moja ni ya huyu, I mean 2 ni ya huyu mwingine, moja ni ya mwananchi. So out of the 10, for example 10 billions, moja ndio inaenda kwa mwananchi, moja zingine zinaenda na watu wengine. And this has been the trick the current president has been applying. A very old trick, forgetting that wale watu walikuwa wakati wa Moi ni tofauti na watu wenye wako hapa. He is dealing with the people who are elite, people who are enlightened. So tunajua every other move that you are making. So wewe unaiba pesa hapa, mnaharibu economy on this side, mnasema mnakuja kutengeneza barabara hapa. Mnakuja kutukanana hapa mkisema mnafungua barabara. Yet you know very well ile pesa umechukua mahali ama mumeiba mahali, ukiona kuna barabara inatengenezwa mahali, just know there are patients who are dying in hospital because SHA is not working. Ukiona barabara fulani imefanywa hapa, just know there are lecturers who are on the street because they have not been paid their dues. Ukiona kitu fulani inafanywa hapa, just know the e-citizen money has been lost. So pesa inaibiwa huku inakuja kufanya kitu kidogo hapa. Mnapoteza 20 billions on this side and then 1 billion inatumika kufanya kusema sijui tumefungua barabara fulani. I don't know when. I mean, until when shall you people know that watu wenye muna deal na wao ni watu ambao wanaelewa hizi mambo? Those were the old tricks that Moi used to do. Unapata economy tu iko pale stagnating. Kuna watu ambao wanasaidika. Nyinyi tunakuja hapa tunaambiwa, oh, mnajua mimi hii kazi. Alafu that road yenye unaambia watu umefungua inakufanya unatukanana the whole day. So what Kibaki did with other leaders, it's not that all of them were friends, but they did this for the good of the country. Wakati Kibaki walikuwa wanafanya campaign, Before campaigns walifanya strategy kwa sababu waliangalia wakaona ile strategy moja anatumia itamaliza hii nchi. And that is the same trick this guy is using. Anaenda anachukua huyu pale, anachukua huyu pale, anakupea pesa, wewe unanyamaza. And if you have realized, the president has been trying to net out individuals from the opposition, ama hawa watu ambao wako na usemi mkubwa. As long as uko opposition unalipwa pesa, unanyamaza. That is what he has been trying to do. And I want to tell you why. This guy, if he doesn't go, if this government does not go down by 2027, this country by 2032 hatutakuwa na kitu. Utakuwa hata unaenda kutafuta kitu unakosa, because the economy will be so bad, the economy will have been destroyed so badly. So if you are not going to unite hearts to send this government home, then a lot and more worse things are coming. So it is either aende nyumbani ama aende nyumbani. Those are the only two options that we have.
I want to ask our brothers and sisters who are in government that there must come a time in the history and in the life of a public servant when you must think about your country more than the very basic issues of political expedience and political survival at any point in time. The madness going on right now and those things that are happening, denying young people registration in parts of the country where people suspect they will not get votes, is setting the stage for anarchy. And I want to ask the IEBC and everyone responsible to think about this country very seriously. You may be in responsible positions today, you may be in power today, but please think about the country today and tomorrow.
We wĩ ta mwĩroreri wakwa wa Politricks Kenya ũgakorwo ũgĩsupport mwena ũrĩkũ wĩgiĩ United Opposition arĩa marakĩrũĩrĩra ciĩgiĩ one term kana two term ĩrĩa ĩkĩrĩ mwena wa broad based government? Nĩguo tũgũkũria gũkũ.